Wakati huo huo, serikali kupitia Wizara ya Elimu imezindua usambazaji wa vitabu na vifaa vinginevyo vya masomo vitakavyotumika kufanikisha masomo ya wanafunzi watakaojiunga na gredi ya 7 kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Uzinduzi huo ulifanyika katika makao makuu ya taasisi ya kubuni na kukuza mtaala nchini KICD hapa jijini Nairobi. Clement Masombo na taarifa hiyo.
Wanafunzi waliofanya mtihani wa gredi ya 6 wanapojiandaa kujiunga rasmi na sekondari za ngazi ya chini kuanzia juma lijalo, serikali kupitia Wizara ya Elimu imeweka mikakati ya kuendeleza elimu yao kwa kuzindua vitabu vitakavyotumika kuendeleza masomo ya mtaala huo wa CBC.
You can be able now to confirm that indeed we are ready to go as far as the system is concerned, junior secondary school. I was here and I made an assurance that the government is giving capitation of 15,000 per student for junior secondary.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo uliofanyika jijini Nairobi, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alisema kuwa vitabu hivyo vimejaribiwa kabla ya kuidhinishwa na wizara na kuongeza kuwa serikali imetoa vitabu vya kutosha kwa kila mwanafunzi atakayejiunga na gredi ya 7.
I must emphasize that the Ministry of Education has consistently distributed CBC textbooks for learners in grade 1 to 6 annually to ensure the policy of one book for one learner in every subject is met.
The books being distributed today, sir, have been evaluated in line with the KICD function of developing, reviewing, and approving curricula and curriculum support materials that meet international standards. And sir, the publishers with you will be able to tell you that a number of the books we have even evaluated here are also very popular in the East African region.
Zaidi ya wanafunzi milioni 1.2 walifanya mtihani wa gredi ya 6 kwenye vituo vya mtihani 32,500 mwaka wa 2022. Wanafunzi hao wote wanatarajiwa kujiunga na sekondari za ngazi ya chini kuanzia Jumatatu tarehe 30 mwezi huu wa Januari. Clement Masombo, KTN News.
Na napo tafakari hayo tujiliwaze kidogo, ambapo katika